Nyinyi mnaangalia wasanii wa gani? Mimi nikiangalia Tanzania live performance, naangalia wale wasanii wenye wa gospel. Nyinyi mko na mtu wa Joel Lwaga, ni mnyama kuimba live. Gospel Tanzania hata tuwaguzi. Kuimba live gospel Tanzania waache. Ameni na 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 na. Na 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 leo na jana. Hizo ngoma ukisikia venye zinaimbwa live, hiyo ni madness. Alafu ukiangalia ile kuna star search fulani naonanga kwa TikTok, ni kama ilikuwa ya Wasafi. Kuna kijana mwingine anaimbanga song za Diamond hapo. Anaitwa nani? Si eh? Si Mbosso. Mbosso ni mnyama live, achana na Mbosso, wewe wote tunajua tayari. Kuna kijana mwingine mdogo hivi lakini kwa Star Search show anaitwa huyo. Huyu jamaa ni mnyama live, mimi sijaona mtu kama huyo live East Africa. Huyu jamaa namuwatch TikTok hivi anaimba, yani anaimba ngoma za Diamond. Tanzania mko na hiyo kitu. Kuna drama, kuna mchezaji wa drama anaitwa Emmanuel. Emmanuel alikuja Kenya, alikuwa the best drummer Nairobi for a long time. Ni mnoma drums, ni Mtanzania. Namuona akicheza na Kiba wakati mwingine, namuona akicheza na Diamond. You guys are great. Mko na hawa watu.
Sasa Bien,
Labda tu mmewazoea.
hapo umewataja wasanii wa gospel na umemtaja Salu ambaye ametokea kwenye Bongo Star Search.
Huyu jamaa.
Naongelea hawa wasanii wakubwa, kila wakifanya performance lazima aidha mashabiki au Kiba amefanya performance juzi Kendo,
Wo Kiba Nairobi ilitesa mbaya sana.
na juzi alikuwa na performance Kendo, lakini Master J nimeona ameibuka tena na kuandika.
Achana na Master J, achana na hiyo stories hii. Hiyo ni siasa. Alafu pia Master J acha kufanya hivyo mazio si poa. Mimi sikupenda yani. Pole pole pole. Sikupenda hiyo approach ya Master J at all. Na si you say East Africa sasa ni time ya kubuild. Sasa ni time ya kubuild. Sasa ni time ya kujenga. 20 years from now, 5 years from now akina Salu watakuwa wanatuuliza nyinyi wazee mlifanya nini? Hatuwezi kuwa tulikuwa tuna beef. Lazima tufanye mziki. So Master J hiyo ni irresponsible. Hiyo si poa, hiyo si poa.
Okay.
Na kwa heshima yake na anavyofanya.
Kwa heshima yake, eh. And he's done big things. I grew up listening to Master J's music, man. Like, ameproduce some of the biggest hits kwa Bongo Flava, si ndio? So ni msee mnoma lakini sasa ni saa ya.